Tumemaliza mchezo, tumepoteza pointi zote tatu katika mechi ya ugenini kucheza na Yanga. Haikuwa lengo letu, lakini imetokea, ndio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kikubwa vile tulivyotarajia haikuwa hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini isipokuwa tutakaa chini na kuangalia wapi pale tulipokosea ili kuwa tayari na mchezo ujao, kwa maana kuna time ambayo kuwa naweza kukupa ili kujipanga kucheza mchezo ujao. Tuna mchezo mwingine mgumu na Ruvu. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia hapa ni jinsi gani ya kusahihisha yale makosa ambayo kuwa yametokea leo ya kufanya mpaka kupoteza mchezo. Kile ambacho tulikuwa tumekitarajia hakikuwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimekubali, kwa maana kiufundi tumepoteza mchezo, lakini wachezaji walifuata maagizo na hata unaona tumepoteza kwa goli moja. Kama maagizo yasingekuwepo, na maana tungepoteza goli nyingi. Kwa hiyo kikubwa wamefanya kile ambacho tumewaagiza, kwa maana tulikuwa tumewaheshimu Yanga ili kufanya kile kitu tusifanye makosa mengi ambayo kwa angetugharimu zaidi ya ile goli moja. Sisi tulikuwa na viungo wengi, tulisimamisha striker mmoja, nafikiri na Yanga alikuwa the same, lakini baadaye nao wakabadilisha, wakatokea na striker mwingine pembeni, Alvon Chaji akawasaidia kupata ile goli, nafikiri kama unavyoona. Ndio move yote ambayo ilikuwa imevuruga, lakini move nyingine zote tulikuwa tunaziblock, kwa maana tulikuwa tunawiana namba katikati pamoja na nyuma. Kwa hiyo kikubwa hawakuwa vizuri sana, tulikuwa 50-50. Hicho ndio kikubwa, na wametumia nafasi moja na nzuri ikawapa goli. Kikubwa ni kutojipanga vizuri. Unajua unakutana na mpinzani wako pale unapokuwa off timing, yeye ndo anatumia ile nafasi. Kwa maana ule mpira ulikuwepo umeenda mbele, defender amekuja kwenye off balance, kwa ametumia ile nafasi akakimbia karani na akapiga cross. Lakini kingine nafikiri ilikuwa iko sawa sawa tu, kwa sababu kama pesi kwa na sawa sawa, lakini kama unafanya makosa ni pale ambapo kwa wewe uko off balance. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tulikuwa tunafanya, lakini tumefanya kimoja na tumetugharimu, lakini vingine vyote tulikuwa tunaweza na kublock.
Ni kweli tumepoteza mchezo wetu hapa Uwanja wa Taifa. Niseme tulikosa umakini kwenye safu ya ulinzi, ikapelekea wenzetu kupata hiyo nafasi kuweza kupata goli. Mchezo umemalizika, naamini Yanga ameshinda kwa goli 1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, mchezo wa kiufundi, lakini ndio hivyo, hatukuweza kufika lango la wenzetu, wenzetu wameweza kupata ushindi.